Mataifa yaliyopo G7 yanatafuta namna ya kuweka vikomo viwili vya bei kwa bidhaa za mafuta za Urusi. Muungano wa kundi la mataifa saba yenye nguvu zaidi ulimwenguni G7 utajaribu kuweka viwango viwili vya bei kwa bidhaa zinazosafirishwa kutoka Urusi mwezi Februari. Moja kwa bidhaa zinazouzwa kwa bei ya juu hadi mafuta yasiyosafishwa na nyingine kwa wale wanaofanya biashara kwa punguzo, afisa wa G7 alisema. Muungano huo unaojumuisha Australia, Canada, Japan na Marekani pamoja na mataifa 27 ya Umoja wa Ulaya uliweka bei ya kikomo ya dola 60 kwa pipa la mafuta ghafi ya Urusi kuanzia Disemba 5 juu ya vikwazo vya Umoja wa Ulaya juu ya uagizaji wa bidhaa ghafi za Urusi kwa njia ya bahari. Kuanzia Februari 5, muungano huo pia utaweka kikomo cha bei kwa bidhaa za Urusi kama vile dizeli, mafuta ya taa na vilainishi ili kupunguza zaidi mapato ya Moscow kutokana na mauzo yake nje ya nishati na uwezo wake wa kufadhili uvamizi wake Ukraine. Lakini afisa mmoja anasema kuhesabu bei ya bidhaa za mafuta za Urusi ni ngumu zaidi kuliko kuweka kikomo cha bei ya mafuta ghafi pekee, kwa sababu kuna bidhaa nyingi za mafuta na bei yake mara nyingi inategemea mahali zinaponunuliwa badala ya mahali zinapozalishwa. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV. Jina langu naitwa Dennis Nono.